بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. بإذن الباري تبارك وتعالى leo tuko kwenye mwendelezo wa mlango wa 8 tukiwa kwenye sehemu ya pili ya kitabu hiki AL-FIQHU ALMUYSSAR في ضوء الكتاب والسنة. Tuko katika kitabu sala, na kwenye kitabu sala tulianza mlango wa 8, albabu thaminu fil imamati fi sala, mlango ambao unazungumzia uimamu katika sala. Chini ya mlango huu kuna vipengele kadhaa, na kwenye majlisi iliyopita tulibahatika kukidurusu kipengele cha kwanza, man ahaqu bil imama, nani mwenye haki zaidi ya kuwa imam. Tukauona mwongozo aliotoa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba wa kwanza ni yule aijuaye Qur'ani zaidi, wa pili sifa ya ziada ni yule anayejua zaidi sunna, sifa ya tatu ni yule aliyetangulia kufanya hijra, sifa ya nne aliyetangulia katika Uislamu, sifa ya tano mwenye umri mkubwa. Kwa hiyo hivi ni vigezo vinavyoangaliwa katika kumchagua imam. Kama kuna imamu zaidi ya mmoja, tunaangalia nani kamzidi mwenzake kwenye Qur'an. Kama wako sawa, nani kamzidi mwenzake kwenye kuielewa sunna na Uislamu kwa ujumla. Wako sawa, nani kamzidi mwenzake kwenye hijra. Wako sawa, nani kamtangulia mwenzake kwenye Uislamu. Wako sawa, nani mkubwa kuliko mwenzake. Wako sawa kwenye vyote, tunapiga kura. Yule ambaye atabahatika basi atakuwa ndiye imam. Kwa hiyo leo tunaingia kwenye kipengele cha pili. Qala almas'alatu thaniya man tahrumu imamatuhu. Kipengele cha pili ni kuhusiana na yule ambaye ni haramu kuwa imamu. Kuna baadhi ya watu kwa sifa zao na hali zao ni haramu wao kuwa maimamu. Qala tahrumu al-imamatu fi al-halati at-taliya, ni haramu mtu kushika khatamu za uimamu katika hali zifuatazo. Hali ya kwanza, imamatul mar'ati birrajuli, uimamu wa mwanamke kumuongoza mwanamme. Mwanamke hawi imamu katika sala, hata kama ni mkeo mnaswali nyumbani, wachilia mbali msikitini. Kwa hiyo kwenye swala mwanamke hawezi akawa imamu wa mwanamme au wa wanaume, lakini wanawake wao kwa wao wanaposwali jamaa, mmoja wao anakuwa imamu. Kwa hiyo mwanamke anaweza kuwa imamu wa mwanamke mwenzake, lakini mwanamke hawezi kuwa imamu wa mwanamme hata kama huyo mwanamme ni mumewe. Na kuna baadhi ya video zilikuwa zinazagaa zagaa muda kidogo, lakini hivi sasa zinaibuka nyingine, kama zitakuwa si za kutengeneza. Inaonekana kwenye baadhi ya hizo video baadhi ya wanawake wameshika uimamu, wanaswalisha na nyuma wapo wanaume. Haram. Kama hizo habari ni za kweli, watambue wanaofanya hivyo kwamba ni haram. Liumumi qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno yake Mtume alayhi salatu wassalam akizungumzia mambo mbalimbali ya utawala na uimamu pia utaingia. Lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'atan, hawatafaulu watu ambao wamempa uongozi wa mambo yao mwanamke. Hawatafaulu watu ambao anayewaongoza katika mambo yao ni mwanamke. Kwa hiyo hapa umetajwa uongozi, unaingia kadhalika uongozi katika sala, na hii inaonyesha uharamu. Hii ni hoja kwa mujibu wa hadithi. Qala wa lianna al-asla ta'akhuruha fi akhir as-sufuf siyanatan laha wa satra, na kwa sababu asili kwa mwanamke hata kwenye safu yeye anakaa safu za nyuma, yani panapokuwa na maamuma ambao ni wanawake na wanaume, wanaume ndio wanatangulia, alafu nyuma wanafuata kina nani? Wanawake.
Kwa hiyo hata kwenye umaamuma mwanamke hakai nyuma ya imamu mubashara. Kama kuna wanaume wanatangulia wanaume, alafu wanawake wanakuja mwisho. Hata ikitokea wanaotaka kuswali jamaa ni watu watatu, wanaume wawili, mwanamke mmoja, safu zao zinawekwaje hawa? Wanaume wawili, mwanamke mmoja. Bimaana katika wanaume wawili mmoja si atakuwa imamu, atatangulia mbele peke yake. Kuna baki maamuma wawili, mwanamke mmoja, mwanamume mmoja. Wanasimamaje? Kila mtu kwenye safu yake. Mwanamke atasimama kujitegemea, na huyu mwanamume mmoja kama maamuma atasimama kujitegemea. Bimaana atasimama imamu kama ndio huyu, nyuma yake maamuma mwanamme, safu ya pili maamuma mwanamke. Hawaruhusiwi kukaa pamoja hawa. Tumeelewana? Taban, mara nyingine tunaona katika miji mfano wa Saudia, hasa fi al-haram al-Makki, unaweza kukuta safu hii imekwenda, kuna wanawake wameunga huko, au mara nyingine unakuta nyinyi mnaswali wanaume, mbele yenu kuna safu ya wanawake. Ile haionyeshi kufaa sawa sawa. Hata huko hukumu ndio hii hii, lakini kilichopo pale ni ile hali ya dharura, yani kuwatenganisha fil haram al-Makki, hata katika misimu ya hija na umra, mfano Ramadhan na msimu unaokuja wa hija, watu wanakuwa mara nyingine inakimiwa swala, watu wako kwenye tawafu. Sasa ukisema wanawake kule, wanaume kule, mpaka waje wakae sawa, sio leo. Kwa inawezekana kwa dharura hiyo, kwa ule umuhali wa kuwatenganisha vile inavyotakiwa, huenda kwa upande wao pakawa na wepesi, lakini nao pia wanatakiwa wajitahidi qadra al-istitaa, tofauti na Madina. Sababu Madina hapa hata pakiwa na zahma vipi, katika hali ya kawaida kama msimu wa hija, kuna wanaokwenda kabla alhajj, kuna wanaokwenda baada alhajj. Kwa hiyo Madina ukiingia ndani ya msikiti, wanawake wana sehemu yao ya kujitegemea na masha Allah wako under control. Kwa hiyo taratibu ni huu, hata katika safu za wanawake ziko nyuma, zinatanguliwa na safu za wanaume kwa ajili ya kumstiri mwanamke. Qala falau quddimat lilimama, hivyo basi lau mwanamke atatangulizwa awe imamu, la asbaha dhalika mukhalifan lihadha al-asl ash-shar'i, hii itakuwa inakwenda kinyume na hii asili iliyopo katika sheria. Kwa hiyo wa kwanza ambaye uimamu wake umeharamishwa ni mwanamke. Wa pili, imamatul muhdithi wa man alayhi najasa, uimamu kwa mtu ambaye amepatwa na hadathi au ana najsi, wa huwa ya'lamu dhalik, ili hali yeye mwenyewe anajua. Yani wewe ni imamu kweli, umekamilisha vigezo na masharti, lakini huna udhu, unatuswalishaje? Sisi hatujui kama wewe huna udhu, tunachohisi kwamba ukipita mbele una udhu, au nguo uliyovaa ni chafu, ina najisi, na wewe mwenyewe unajua. Inawezekana sisi tusiione hiyo najisi, nguo imekojolewa, mkojo umekauka pale hauonekani, lakini wewe unajua hii nguo sio safi, wewe ni haramu kuwa imamu. Ikitokea sasa umejipitisha huko mbele, umetuswalisha, kama sisi tutajua wewe huko tahir, tunatakiwa tukutoe au tusikufuate. Lakini kama hatujui, sababu katika hali ya kawaida huwezi kumuuliza imamu umetawadha, unajua tu kama imamu lazima atatawadha. Huwezi kumuuliza imamu, imamu nguo zako safi kweli? Unajua kama imamu anajua ni jukumu lake. Sasa ikitokea imamu anajua yeye kabisa hana udhu, lakini akapita mbele, sisi maamuma tunaomfuata madamu hatujui, swala zetu zitakuwa sahihi, lakini yeye swala yake ni batil na atabeba mzigo wa kuwaongoza watu bila ya tahara. Na hii mara nyingi inatokea pale ambapo imamu ameshaanza swala alafu akatengukwa na udhu kwa sababu yoyote katika sababu za kutenguka udhu, na mara nyingi inakuwa ni kutokwa na upepo ndani ya swala. Tofauti na hivyo, labda kusahau kwamba imamu alihisi ana udhu akaingia kutuswalisha, katikati ya swala akakumbuka, ibana, ule udhu niliyokuwa nahisi nao sina. Sasa mara nyingi inapotokea imamu ashaingia ndani ya swala, baadhi ya maimamu wanapata uzito, kama hapa nikitoka itakuwaje? Sasa ukute zizi swala, mfano swala ya Ijumaa au swala ya Idi, Imamu anasema liwalo na liwe, astaghfirullah wa atubu ilayh, naenda nao hivyo hivyo, Allah anasamehe madhambi. Hii makusudi hii, na utawajibishwa kwa hii makusudi. Ambacho tunatakiwa tujue, haijawahi kutokea watu kumsema vibaya imamu anapotoka kwenye swala kwa ajili ya kwenda kuchukua udhu. Mimi sijawahi kusikia, sijawahi kwamba watu baada ya swala, jamani, imamu leo katokwa na upepo ndani ya swala, au nyinyi mnasemaga? Mimi sijawahi kusikia, sababu kama ambavyo linamtokea imamu linaweza kumtokea pia maamuma, na ni hali ya kawaida. Sidhani kwamba imamu atapita mbele hapa ajikamue ili mradi atokwe na upepo, sidhani. Kadhalika maamuma. Kwa hiyo ni ahwali ambazo zinatokea. Ikimtokea imamu atoke kwenye swala akatawadhe, amtangulize mtu mbele. Ikimtokea maamuma atoke naye kwenye swala akatawadhe. Kwa hiyo yule ambaye ametokwa na hadathi au nguo yake ina najisi, huyu hafai kuswalisha watu, lakini kwa sharti awe anajua. Kama hajui, ni moja kati ya mawili. Imamu alikuwa hana udhu, akaingia kwenye swala akiwa anajua kwamba ana udhu. Akija kutanabahi akiwa katikati ya swala, anatakiwa atoke akatawadhe, huku mtu mwingine atatangulia aendelee na swala. Amekuja kujua ashamaliza swala, ameshamaliza swala, ala, kumbe sikuwa na udhu. Sisi maamuma swala zetu si zimekamilika, tulikuwa na udhu wakati tunamfuata, lakini yeye anatakiwa akatawadhe aje arudie ile swala, yeye kama yeye. Na hapa kitu ambacho atakuwa hana ni lawama na madhambi, sababu alituswalisha akiwa na yakini kwamba ana udhu, lakini baada ya swala kwa mahesabu yake akaona hapana, ule udhu nilikuwa naringa nao kumbe nilishautengua, nilienda kujisaidia muda fulani. Kwa hiyo ikiwa ni kesi ya udhu, ametuswalisha akiwa na yakini kwamba ana udhu, mwisho wa swala akapata yakini kwamba hakuwa na udhu, sisi maamuma tumeshamaliza, madamu tulikuwa na udhu wetu, yeye atatawadha, atakuja kurudia ile swala peke yake. Ana udhu lakini nguo aliyovaa ina najis. Ima alikuwa anajua lakini kapita mbele kwa kusahau, au amekuja kuiona baada ya kumaliza sala. Ikiwa ni baada ya kumaliza swala, huyu harudi hiyo swala. Nguo ina najis, ametawadha lakini nguo ina najis. Ikiwa atalikumbuka ndani ya swala, anatakiwa abadilishe hiyo nguo, na kama ni nguo ya kuvua, kofia mfano, anavua anaweka kando, anaendelea na swala. Akija kujua baada sala kama ni najisi iko kwenye nguo hiyo, swala yake tayari imeshaharibika na wala hatakiwi kufanyaje, kuirudia hiyo swala. Ala kulli hal, wa pili ambaye hafai kuwa imamu ni almuhdith wa man alayhi najasa, ni yule mwenye hadathi au najasa, wa huwa ya'lamu dhalika, ile hali anajua. Qala fa in lam ya'lam bidhalika alma'mumuna hatta inqadat as-salah fa salatuhum sahiha, ikiwa maamuma hawakulijua hilo kwamba imamu wao hana udhu, imamu wao ana najisi, hawakulijua hilo mpaka swala imemalizika, swala za maamuma ni sahihi. Watatu ambaye hafai kuwa imamu, imamatul ummi, ni uimamu wa mtu mjinga. Na mjinga anayekusudiwa hapa, kwa sababu al-ummi ni yule asiyejua kusoma wala kuandika, lakini ummi anayekusudiwa hapa, qala wa huwa man la yuhsinu al-Fatiha, ni yule ambaye suratul Fatiha pia inampiga chenga. Fala yaqra'uha hifdhan wala tilawa, hawezi kuisoma si kwa kuhifadhi wala kwa kutazama. Maana kama angalau anajua kutazama basi atafungua msahafu, lakini hata ukimfungulia haioni suratul Fatiha. Kuhifadhi ndio kabisa. Wengi wetu mashallah tumehifadhi suratul Fatiha. Inawezekana pia ikiandikwa baadhi wetu hatutaiona, lakini madamu tumehifadhi na tunaisoma vizuri, kafa dhalik, hilo linatosha. Sasa yule ambaye haijui suratul Fatiha, huyu anaitwa ummi, hafai kuwa imamu. Na kwa nini suratul Fatiha? Huku kwengine kama atakoroga koroga kidogo kuna nafuu, japo haifai kukoroga, lakini kama anakoroga suratul Fatiha swala inakuwa batili, kwa sababu kusoma suratul Fatiha ni ruknun min arkani salah. Huyu hafai kuwa imamu, lakini je, yeye mwenyewe anafaa kuswali? Ha?
Kuwa imamu hafai huyo. Anafaa kuswali? Naam, anafaa kuswali, kwa sababu wajibu wa swala uko pale pale. Na hii Suratul Fatiha inayomshinda kila siku anatakiwa aendelee kujifunza mpaka itakaa vizuri insha Allah. Bali hata yule aliyeslimu sasa hivi hajui Suratul Fatiha ni kitu gani, Salatul Isha tunaswali naye, angalau tutamfundisha subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, atakuwa na hizo adhkari tu, hata akisimama ndio hivyo hivyo. Kama muda utakuwa hautoshi kumfundisha Suratul Fatiha, lakini asiache swala. Kwa hiyo swala haiachwi kwa namna yoyote. Simeamini ndio nimeslimu leo leo tu, nataka nswali leo leo. Swali leo leo. Udhu tutakupeleka pale tukuonyeshe. Huku kwenye swala tutakufundisha polepole. Mengine utaendelea kuyajua kadiri unavyoendelea kujifunza. Haya, kuna kikundi cha watu wote hawajui kusoma Suratul Fatiha. Je, hawa watasamehewa kuswali jamaa? Sababu mmoja mmoja wajibu wa kuswali uko pale pale, na kama akiswali maamuma wajibu uko pale pale. Tuna kikundi cha watu 20 wote hawaioni Suratul Fatiha. Atatafutwa yule mwenye nafuu miongoni mwao, hata kama naye anavuruga, mwenye nafuu atakuwa ndio imamu wao. Wanasema asiyejua Suratul Fatiha anakuwa imamu wa nafsi yake au anakuwa imamu wa watu mfano wake. Tumekaa watu 10 hapa, hebu wewe soma alhamdu, matatizo, wewe soma matatizo, wewe soma matatizo. Kama tunafanana kwenye matatizo, yoyote anatangulia. Huyu anafaa kuwa imamu kwa watu wanaofanana na yeye. Na kama kuna mwenye nafuu, huyu mwenye nafuu ndio anayetangulia. Na kama kuna anayejua, huyu anayejua ni wajibu kutangulia. Kwa hiyo wale ambao hawajui vizuri Suratul Fatiha wasije wakakutana wakaacha kuswali jamaa kwa nukta hii kwamba la tasihu imamatul ummi, uimamu wa asiyejua Suratul Fatiha haufai. Haufai pale ambapo atakuwepo anayejua. Kama hayupo, huyo mwenye nafuu atawaongoza wenzake. Qala imamatul ummi, katika uimamu usiofaa na uimamu wa mtu mjinga, wa huwa man la yuhsinu al-Fatiha, na huyu ni yule ambaye hajui kuisoma Suratul Fatiha. Qala fala yaqra'uha hifdhan wala tilawa, hawezi kuisoma si kwa kuihifadhi, hawezi kuisoma si hata kwa kuangalia. Qala au yudghimu fiha min alhurufi ma la yudgham, au anachanganya herufi ambazo hazitakiwi kuchanganywa. Au yubdilu fiha harfan biharfin, au anabadilisha herufi na herufi nyingine. Au yalhanu fiha lahnan yuhidu almaana, au anakosea kwenye kuisoma Suratul Fatiha makosa ambayo yanabadilisha maana. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, si ndio inaposomwa? Sasa kuna mtu sehemu ya ha anaweka ha, alhamdulillahi rabbil alamin, mwingine alhamdu. Sisi tunapiga hiyo Uswahilini huko, alhamdu. Hii ni ha, sio ha. Alhamdu, sijui mimi alhamdu ni kitu gani, sijui kama sio kuporomoka. Alhamdu la'allahu min hamada, kuporomoka, kuganda ni kitu cha ajabu ajabu. Kwa hiyo alhamdu, ukisoma alhamdu wewe unatuharibia. Huu ni mfano wa kubadilisha herufi sehemu ya herufi nyingine. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mfano mwingine hapo hapo kwenye rabbil alamin, baadhi yetu sisi Waswahili kwa uzito wa ndimi zetu tunasoma hivi alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil alamin, a baada ya a, alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil alamin, alamin. Hii pia maana inakuwa imebadilika kwa sababu alalamin na alalamin ni vitu viwili tofauti. Arrahmani rrahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mfano mwingine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka, wengine tunalegeza hii iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, badala ya iyyaka tunasema iyyaka. Iyyaka, iyyaka nafikiri ni katika majina ya kirangi. Iyyaka, silipo hilo? Lipo iyyaka, na inawezekana lina maana pia, usikute ni dawa ya jino, Allahu alam.
Lakini Kiarabu iyaka nafikiri ni sijui ni mwanga wa jua au ni jua lenyewe. Alhasil ni kwamba maana inaharibika. Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim. Mfano wa kosa japo hili halipo, badala ya an'amta mtu akasema an'amtu. Kwa hiyo yule ambaye anaisoma suratul Fatiha kimakosa makosa ambayo yanabadilisha maana, huyu haijui. Kwa hiyo hafai kuwa imam. Qala fahadha la tasihhu imamatuhu illa bimithlihi, huyu sasa hafai kuwa imamu isipokuwa kwa mtu wa mfano wake asiyejua kama yeye. Qala li'ajzihi an rukni salati, kwa kule kushindwa kwake kuitekeleza hii nguzo katika nguzo za sala. Kama tulivyoeleza, kusoma suratul Fatiha ni ruknun min arkani as-salah. Wanne ambaye uimamu wake haufai, imamatul fasiqi almubtadi', uimamu wa mtu muovu mwenye bid'a, uimamu wa mzushi. Taban bid'a ziko sehemu mbili kuu. Kuna bid'a ya kukufurisha, bid'a ya kukufurisha, huyu huswali nyuma yake kwa hali yoyote, na hii huwezi kumhukumu mtu kwa dhana kwamba imamu fulani hapo bana nasikia mganga mganga. Hii kusikia haitoshi, lazima uthibitishe, sio kwa kumpekenyua pia ukutane na jambo ambalo litakuonyesha kwamba huyu kweli mganga. Tunazungumza katika sura ambayo labda mjini kwako huo msikiti ndio unaoswaliwa jamaa, lakini katika mazingira kama haya ina maana kama imamu una mashaka naye usimtuhumu katika dini, lakini da'ma yaribuka ila mala yaribuka. Mjini hapa tuna option nyingi. Kama imamu una mashaka naye, wapo wengi ambao tunaamini huna mashaka nao. Kwa hiyo yule imamu ambaye bid'a yake inamkufurisha, mfano imamu lakini mganga wa kienyeji, si wapo ama imamu? Wapo. Kuna ile misikiti Allah tunusuru, ukiingia huko mbele pamewekwa joho na kofia. Kwa hiyo imamu anaingia na jinsi yake ndefu na fulana ya Arsenal au Manchester, kapiga imamu. Yaani mkionana nje hafanani kwa imamu. Akishaingia tu hapa Allahu Akbar, Allahu Akbar, anatungua lile joho, jinsi yake anaipiga tairi, inapanda juu karibu na goti, anavaa kofia, kapendeza kwa mgongoni huko. Baada ya swala avivua aviweka pale pale, huyo anaenda zake kwenye kibanda umiza. Hatusemi kwamba imamu huyu ni haramu kuswali nyuma yake, lakini si katika maadili ya uimamu. Kwa hiyo imamu mwenye bid'a inayokufurisha, mfano uganga wa kienyeji, imamu mpiga ramli, imamu mchawi, watu wanajua kabisa usiku huyu anapaa kwa ungo, huyu usiswali nyuma yake. Hata kama msikiti ndio huo huo, usiswali nyuma yake. Kavaa hirizi. Kuvaa hirizi inawezekana ikawa tofauti kidogo. Kuna wengine wanavaa hirizi labda kwa uhaba wa elimu, sawa sawa, lakini kwa imamu hatuamini kwamba huyu atakuwa hajui. Imamu kavaa hirizi, inategemea mara nyingine pia na level za maimamu. Ukienda vijijini huko kuna wengi mpaka maimamu hawajui kwamba ushirikina haufai, au wengine hawajui kwamba kuvaa hirizi ni ushirikina. Taban nje ya miji kidogo hali ni tofauti na mijini. Kwa hiyo ala kulli hal, imamu mwenye bid'a inayokufurisha huyu huswali nyuma yake. Imamu ana bid'a lakini haikufurishi, huyu pia katika hali ya kawaida, kama una sehemu nyingine salama kaswali, usiswali nyuma yake. Lakini kama hakuna sehemu nyingine, usiache kuswali jamaa nyuma ya huyo imamu, swali. Ukiacha kuswali jamaa, dhambi yake ni kubwa zaidi kuliko hichi unachokikimbia. Tunaelewana? Kwa hiyo katika hali ya kawaida, almubtadi alladhi yani la yakfuru bi bid'atihi, huyu tunaswali nyuma yake pale ambapo itakuwa hakuna budi, lakini kama kuna imamu mwingine ambaye ni salama zaidi, tukaswali kwa huyo ambaye ni salama. Hii inatokea mara nyingi kwenye swala za alfajiri. Wengi wetu hatupo mjini hapa. Kwa hiyo swala hizi za mchana, dhuhuri, alasiri, maghribi, isha zinatukuta mjini, unakwenda ile sehemu ambayo una utulivu. Lakini alfajiri inawezekana huko mtaani, imamu anayewaswalisha ndio huyo wa sampuli hii. Kwa hiyo unaangalia kama bid'a yake inamkufurisha usiswali, bora uswali nyumbani. Lakini kama ni zile bid'a tu za kawaida, Allahumma hdina fi man hadaiti, ile kunuti, ile bid'a, Kunuti ile bid'a, japo katika madhehebu ya Kishafi wanaitetea sana hii kunuti maalum kwenye swala ya alfajiri, inatetewa kwenye madhehebu, lakini asili hadithi iliyopokelewa si hadithi sahihi. Kwa hiyo wewe usiache kuswali jamaa kwenye msikiti wako huko mtaani ambapo huna msikiti mwingine zaidi ya huo. Usiache kuswali jamaa eti kwa sababu imamu analeta kunuti, bado hiyo haitoshi kuacha hiyo jamaa. Kama una msikiti mwingine karibu ambako imamu aleti kunuti, nenda huko, lakini kama hakuna, piga jamaa hapo hapo. Kuacha kuswali jamaa ni bid'a katika hali kama hiyo. Kwa hiyo imamatul fasiq almubtadi, uimamu wa muovu, mtu wa bid'a, haisi la tasihu salatu khalfahu. Qala idha kana fisquhu dhahira, pale ambapo haitasihi kuswali nyuma yake, pale ambapo anadhihirisha ule ufuska wake uko wazi wazi, wala sio wa kujificha. Yani imamu mzinifu kila mtu anajua, imamu mcheza kamari kila mtu anajua, vibanda vyote vya kubeti imamu hakosekani. Sasa ikishafikia hatua hiyo, huyu imamu hafai. Kwa nini umetajwa ufuska wa dhahiri? Sababu katika hali ya kawaida kule kuficha ficha uovu ni ishara kwamba huyu mtu ana kaimani. Haina maana sio dhambi, ni dhambi. Lakini ikishafikia hatua we huogopi, huwaonei haya hata hawa wanadamu, maana wewe hufai kuwa kiongozi. Kwa yule imamu ambaye ufuska wake uko wazi wazi, huyu hafai kuwa imamu. Qala wa yad'u ila bid'ati almukaffira, na akawa analingania watu katika bid'a zenye kukufurisha. Ni mtu wa bid'a na anazilingania bid'a zake, huyu hafai kuwa imamu. Liqaulihi ta'ala afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun, bimaana muumini na mtu anayefanya ufuska hawa hawako sawa katika mengi duniani na akhira. Watano ambaye hafai kuwa imamu, alajizu ani rukui wasujudi walqiyami walqu'udi, ni yule ambaye hawezi kurukuu, kusujudu, kusimama wala kukaa kitako. Yote hayo hayawezi. Fala tasihu imamatuhu liman huwa aqdaru minhu ala hadhihi al-umur, huyu hafai kuwa imamu wa yule ambaye hivi vitu anaviweza. Yani wewe mgonjwa, kurukuu huwezi, kusujudu huwezi, kusimama huwezi, na kuna mwenzako anayeweza yote haya. Wewe kaa nyuma, huyo mwenzako apite mbele. Taban huna masala muhimma kwamba je, asiyeweza kusimama hafai kuwa imamu wa yule ambaye anaweza kusimama? Haya masala wanazuoni wameyazungumza kwa mujibu wa hadithi na matukio yaliyotokea wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam. Haya yaliyotajwa, kurukuu, kusujudu, kusimama, ni nguzo katika nguzo za sala, na asili ya imamu anatakiwa awe anayeweza haya, awe anaweza kuzitekeleza kadhalika hizi nguzo. Lakini tuje katika picha, imamu tuliye naye mwenye sifa hizi zilizotangulia za uimamu ndio huyo mgonjwa, wengine sote tuliobaki hatuna sifa. Twafanyaje hapa? Kuna hali mbili ambazo zinaweza kumtokea imamu. Hali ya kwanza, imamu ameingia katika swala mzima, katikati ya swala likamtokea jambo akawa hawezi kusimama, akateremka chini akakaa kitako, akawa anaendelea kutuswalisha. Hali ya pili, kuanzia mwanzo wa swala imamu alikuwa hawezi kusimama. Sisi maamuma wazima kabisa, lakini imamu mgonjwa hawezi kusimama. Huyu naye taban ataingia kwenye swala, mwanzo wa swala ataanza akiwa amekaa. Sisi maamuma tunauweza kusimama, tutamfuataje?
Hizi hali mbili tofauti zina hukumu mbili tofauti. Hii hali ya kwanza ambayo imamu ameanza kutuswalisha akiwa amenyooka, amesimama vizuri mzima, lakini katikati ikamtokea dharura ya kumkalisha, labda akaanza kusikia kizunguzungu, ikabidi ateremke akae. Inawezekana ndio alikuwa kwenye Suratul Fatiha, akashuka akakaa, anaendelea na Suratul Fatiha yake. Sisi maamuma tutaendelea kumfuata kwenye ile swala, hatutamfuata kwenye kukaa kwake. Yeye peke yake ndio aliyepata udhuru, udhuru ambao hautoi sifa yake ya kuwa imamu. Kwa hiyo atateremka, ataendelea kutuswalisha na sisi tutaendelea kumfuata katika hali zetu za uzima. Ina maana kama ni hatua ya qiyam tutamfuata tukiwa tumesimama, hata kama yeye amekaa. Kama ni hatua ya kurukuu tutamfuata tukiwa tumerukuu, hata kama yeye anarukuu kwa ishara. Wa hakadha. Qala alayhi salatu wasalam, inma ju'ila al-imamu liyutamma bihi, imamu amewekwa ili afuatwe. Fa idha salla qa'iman fasallu qiyama, anaposwali akiwa wima na nyinyi swalini mkiwa wima. Wanasema hii inarudi kwenye asili ya kuanzia swala. Hali ya pili, imamu mwenye sifa ndo huyo huyo mgonjwa, akili yake timamu, lakini hana uwezo wa kusimama, ataanza kutuswalisha akiwa amekaa. Wanasema hapa sunna, wa idha salla qa'idan fasallu qu'udan ajma'un au ajma'in, na akiswali akiwa ameketi, nyote swalini mkiwa mmeketi, hata kama wazima. Hatujawahi kuona hii, nyinyi mshaona? Mara nyingi imamu akiwa na hali hiyo tena, basi jamani, mimi sijiwezi, mwingine anayejiweza apite. Lakini kama itatokea mwamba ndo huyo huyo, halafu anakuja kuanza kutuswalisha akiwa amekaa, na sisi tunakaa, na sisi tunakaa iktidaan bihi, kwa ajili ya kumfuata yeye. Hii inaunganishwa na tukio wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alishawahi kuswalisha akiwa amekaa, lakini maamuma wamesimama. Unaweza ukahisi kama vile inapingana na hichi tulichokieleza, bali inaendana hasa. Wakati anaumwa alayhi salatu wassalam, anataka kusimama kwa ajili ya kuwaswalisha watu, kila akisimama anazimia. Akatoa maelekezo kwamba mwambieni Abu Bakar awaswalishe watu. Abu Bakar akaanza kuwaswalisha watu akiwa amesimama. Swala imeanza inaendelea, Mtume akapatapata nafuu, akaja yeye akaingia kwenye swala akiwa amekaa kitako, lakini alipokuja akachukua uimamu automatic, sawa sawa, akaingia kwenye swala kama imamu akiwa amekaa. Kilichokuwa kinatokea, imamu wa kwanza ni Mtume alayhi salatu wassalam, imamu wa pili ni Abu Bakar. Kwa hiyo Abu Bakar alikuwa anamfuata Mtume na maamumu anamfuata Abu Bakar. Na madamu Abu Bakar alikuwa amesimama, maamuma pia waliswali wakiwa wamesimama. Okay. Sasa kwa nini Abu Bakar hakukaa na Mtume alikuwa amekaa? Sababu Mtume ameingia kwenye swala hata kama imamu, swala ilikuwa tayari imeshaanza. Kama ingeanza nao Mtume kama imamu alayhi salatu wassalam, na wao ingetakiwa kuswali wakiwa wamekaa. Wa idha salla qa'idan fasallu qu'uda, imamu anaposwalisha watu akiwa amekaa, nanyi swalini mkiwa mmekaa, pale ambapo tutaanza naye akiwa amekaa. Lakini kama atatokewa na dharura katikati ya swala, hata akikaa, sisi hatukai. Hiki ndicho alichokieleza ahlul ilm. Huyu ni mtu wa tano ambaye ndio mtu wa mwisho katika wale wasiofaa kuwa maimamu. Alajiz ani rukui wasujudi walqiyam walqu'ud, yule asiyeweza kurukuu, kusujudu, kusimama na kukaa. Fala tasihu imamatuhu, huyu hafai kuwa imamu. Liman huwa aqdaru minhu ala hadhihi al-umur, kwa yule ambaye haya anayaweza. Kwa hiyo kama imamu ana dharura hizi na yuko mtu mwenye sifa, au la huyu arudi nyuma, atangulie yule ambaye atatuswalisha kwa kuzitekeleza nguzo kwa ukamilifu wake. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam hakuna ambaye anamzidi kwa lolote, hayupo. Ndio maana hata alipopata nafuu alikuja mbele kama imamu alayhi salatu wassalam. Tulimaliza nukta ya pili kwenye mlango wa uimamu. Almasalatu thalitha, Jambo la tatu kwenye uimamu, man tukrahu imamatuhu, ni yule ambaye uimamu wake ni makruh. Ni makruhu yeye kuwa imamu, inachukiza kuwa imamu, haifikii katika daraja ya haramu, lakini inachukiza. Yani akipatikana mwingine au la zaidi, lakini akituswalisha huyu swala itakuwa sawa, japo ni makruhu. Wa kwanza allahan, mwingi wa makosa, anayekosea katika kusoma. Na haya makosa ni tofauti na kwenye suratul Fatiha. Ikiwa kwenye suratul Fatiha tumeeleza huyu anaitwa ummi na uimamu wake ni haramu, lakini kuna yule ambaye suratul Fatiha anakwenda nayo vizuri, ukimtia kwengine kizaazaa, haoni. Huyu inafaa kuwa imamu, lakini fihi karaha, anaitwa allahan. Na hizi changamoto zipo jamani, hasa nje ya miji. Unakutana na imamu, inawezekana ana nafuu kwenye suratul Fatiha, lakini akikusomea vitu vingine mpaka uje ujue alikuwa anasoma sura gani, na wewe umehifadhi Qur'ani ni baada ya swala, ili uje ujue alikuwa anasoma nini baada al-Fatiha, na wewe Qur'ani unaijua yote, utakuja kujua baada ya nini? Baada ya swala. Kadiri unavyoendelea kuwaza na ukipuuza, utaondoka hujui alisoma kitu gani baada al-Fatiha. Wapo hao maimamu. Kwa hiyo huyu anaitwa al-lahan. Qala huwa kathiru al-lahni wal khata'i fi al-qira'a. Na al-lahan maana yake ni yule mwingi wa kukosea na kuvuruga katika kisomo. Qala wa hadha fi ghairi al-Fatiha, na hii ni tofauti na suratul Fatiha. Qala amma al-lahnu fi al-Fatiha bima yuhilu al-ma'na fala tasihhu ma'ahu as-salah kama madha. Ama yule ambaye anakosea kwenye suratul Fatiha makosa yanayoharibu swala, huyu hafai kuswali nyuma yake, na hili limeshatangulia. Qala wadhālika liqauli an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hii ni kwa mujibu wa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, ya ummul qauma aqra'uhum, anayewasalisha watu ni yule msomi zaidi miongoni mwao, bimaana wa Qur'an. Wa pili ambaye ni makruhu kuwa imamu, man amma qauman wa hum lahu karihun, ni yule ambaye anawaswalisha watu ile hali hao watu wanamchukia, au yakrahuhu aktharuhum, au wengi wao katika maamuma zake hawampendi. Hawampendi kwa nini? Kwa sababu ya dini, kwa sababu ya dini. Labda yule imamu hatajiki vizuri, inawezekana watu hawana uhakika, lakini imamu ana skendo skendo nini, kwa hiyo watu wengi wanamchukia kwa tabia tabia zake. Anapenda kula mahindi akiwa anatembea, mfano. Wewe imamu kabisa, pita mtaani huko kweupe, sio kwamba hata kumeingia kigiza, kweupe na hindi lako la kuchemsha, nafika hivi imamu yule. Haina maana kwamba kula hindi ni haramu, lakini kwanza unakula kinjia njia, alafu hii inaitwa ni katika khawarimil murua, vitu vinavyovunja heshima. Sababu kila maqam katika hali ya mazoea yale ambayo hayapingani na ada, ina maana wewe ukiwa imamu kuna vitu ukivifanya jamii inakuhukumu tofauti. Vitu hivyo hivyo akivifanya kawaida ni kawaida. Imamu wetu yule pale, Imamu Hussein yuko wapi? Tumemtaja tu kama jina. Tumezoea tukimuona huko nje kavaa kanzu yake, kavaa kofia yake kawaida, lakini tukutane naye siku moja kavaa fulana na three quarter alafu na kepu, sitakuwa kesi kwa nyinyi amvaji hizo nguo? Waumini si wapo kawaida wanaovaa kawaida tu, nakuja nayo mpaka msikitini, zaidi atavua ataweka kule, au kile kibalkoni atakigeuza nyuma, na anaswali, hakuna anayemsema. Lakini imamu akija hivyo, inawezekana kuna baadhi ya nchi uzunguni labda wao wanafanya, haina shida, lakini ada yetu na mazoea yetu hii inaonekana haijakaa vizuri sana kwa imamu. Kwa hiyo inawezekana imamu hafanyi vitu vya haramu, lakini kuna vitu anavifanya fanya hivi vinamvunjia heshima mpaka ikatokea watu wanamchukia. Kwa hiyo watu wakimchukia imamu kwa ajili ya dini, hizi chuki zao zinapunguza credit za imamu. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dini, sio chuki ambazo hazina sababu, kwamba tunamchukia imamu kwa sababu ni kabila fulani.
Tunamchukia imamu kwa sababu jambo fulani, mambo tu ya kidunia dunia, haya hayana shida, zitabaki kuwa ni roho mbaya tu. Lakini kama chuki zina mashiko katika dini, hizi zinampunguzia imamu credit. Qala liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, thalathatun la tartafi'u salatuhum fawqa ru'usihim shibra, kuna watu wa aina tatu swala zao hazivuki juu ya vichwa vyao hata shibri moja. Katika hawa akasema rajulun amma qauman wa hum lahu karihun, mtu ambaye amewaswalisha watu ile hali hawa watu wanamchukia. Alhadith. Mtu wa tatu ambaye kuswalisha ni makruh, man yukhfi ba'd alhurufi wala yufsihu, ni yule ambaye akisoma baadhi ya herufi anazimeza, sio mfasaha. Wakadha man yukarriru ba'd alhurufi, vile vile yule ambaye anazikariri baadhi ya herufi ambazo si za kukaririwa, makhraji yake si ya tikrar kama ilivyo arra. Qala kalfafai, kuna mtu anaitwa alfafa. Alfafa alladhi yukarriru alfa, yule mtu ambaye kwenye fa huwa fa, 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 kama vile kigugumizi eh? Labda anataka kusoma fakku raqaba, fa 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 fa, fa fakku raqaba, huyu kidogo matatizo. Kama tunaye mwenye nafuu atuswalishe huyu akae nyuma. Qala watamtami, atamtam alladhi yukarriru ta wa ghairiha. Tamtamu wamemwandika hapa, kwenu pia ilikuwa tamtam, tamtam eh? Watamtami, na yule mwenye kukariri ta. Hii pia ni aina ya gugumizi, ta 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 ta. Na hii ta kwa watu wenye vigugumizi nafikiri ndio inasumbua zaidi. Qala wadhalika min ajli ziyadati alharfi fi alqiraa, na huyu ni makruhu kuswalisha kwa sababu kwenye kutamka anaziongeza herufi ambazo hazijaongezwa. Huyu fa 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 fa, sitakuwa ameongeza fa nyingi. Kama ni fatahriru raqaba, yeye ile kuitafuta fa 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 fa, itakuwa kuna addition ya hizo fa nyingi sana. Inawezekana hii ni dharura alionayo yeye, lakini kama tunampata mtu ambaye mashallah hana hicho kigugumizi ni kheri. Japo alhamdulillah watu wengi ambao wana vigugumizi wengi, sisemi wote, sababu hao niliobahatika kuwajua wengi wenye vigugumizi katika kuzungumza, akisoma Qur'ani kile kigugumizi hakionekani mashallah. Inawezekana wapo ambao wanasumbuka, lakini wengi kama vile Allah anawafungua ndimi zao. Inawezekana akizungumza katika hali ya kawaida kuna baadhi ya maneno yanamtatiza, ta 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 ta, Tanzania, lakini akisoma neno lenye hiyo ta ndani ya Qur'an alisoma vizuri tu, fatahriru raqaba. Kwa yule ambaye baadhi ya herufi ni ngumu kuzitamka au ana kitu kama kigugumizi, huyu kuswalisha ni makruhu. Kama yupo ambaye anaweza vizuri atangulie. Kwa hiyo hawa ni watatu ambao amewataja hapa katika wale ambao tukrahu imamatuhum, ni makruhu hawa kutuswalisha. Nukta ya nne au jambo la nne, almas'alatu rabi'a mawdhi'u al-imami min al-ma'mumin, nafasi ya imamu kwa maamuma, yani imamu anasimama wapi anapokuwa na maamuma wake. Lakini kabla hatujaingia kwenye nukta hii, kuna masala ya ibnu zina katika yale ambayo yanaulizwa, mtoto wa nje ya ndoa anaweza akawa imamu? Mtoto wa nje ya ndoa anaweza akawa imamu? Nyinyi mnasemaje? Kama amekamilisha sifa za kuwa imamu, anakuwa imamu. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuwa anapoulizwa kuhusiana na mtoto wa nje ya ndoa, anasema laisa alayhi min khati'ati abawaihi shay, huyu hajabeba sehemu yoyote katika makosa ya wazazi wake, kwa yeye ahukumiwe kwa yake. Kwa hiyo kama sifa za kuwa imamu anazo, Qur'an anaijua, fiqh sala anaijua, anatusalisha. Wala tusimshushe daraja kwa sababu eti ni mtoto wa nje ya ndoa. Hii dhambi sio yake. Kwa hiyo hilo halihusiani na ibada ya sala. Binaan ala dhalika tasihu salatu khalfahu Kama tasihu salatuhu, hivi ndivyo anavyosema ahlul ilm. Kama ambavyo yeye akiswali swala yake ni sahihi, pia akiwaswalisha watu swala inakuwa sahihi, madamu ana sifa ya kuswalisha. Tumemaliza kwenye mtoto wa nje ya ndoa. Kadhalika imamatul a'zab, uimamu wa mtu ambaye hajaoa. Katika yanayojiri pia kwenye mikono ya watu, huyu hawezi, midomo ya watu, huyu hawezi kutuswalisha. Kwa nini? Bachelor. Nani kasema imamu lazima awe ameoa? Nani? Tulieleza habari za Amru ibn Salama, kijana mdogo huyu alikuwa na miaka 7, anawaswalisha watu, ana miaka 7. Atakuwa kwenye umri huu alikuwa ashaoa kweli? Sidhani kama alikuwa ameshaoa. Lakini jamani, kuna historia ya maimamu wakubwa amekufa hawajaoa. Ibn Taymiyyah itakuwa hajawahi swalisha katika maisha yake, maana amekufa hana mke. Alimamu Nawawi amekufa hana mke. Kwa hiyo ndoa sio sharti, ndoa sio sharti. Masharti ni yale yale aliyoyataja Mtume, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Sema mahaba ya waumini, sababu wanamtakia utulivu imamu wao, ndio maana wanamsumbua sumbua imamu, fanya mchakato ili familia zao pia ziwe salama. Haina maana kwamba ni sharti, lakini ili huyu imamu awe katika nafasi ya kudhaniwa kheri, maana fitna zimekithiri za wazi na zilizofichika. Mtu akiwa kwenye ndoa, yani ana nafasi kubwa ya heshima yake kulindwa na kutunzwa na kutokudhaniwa vibaya, tofauti na yule ambaye hayuko ndani ya ndoa. Akionekana akasimama na binti, inawezekana binti amekuja kuuliza swali, lakini watu imamu, imamu. Lakini kama yuko ndani ya ndoa, angalau inawezekana alikuja kumuuliza swali, inawezekana alikuwa anauliza madrasa ipo au. Kwa hiyo imamu anapokuwa kwenye ndoa, zile dhana mbaya kidogo zinapungua katika hali tu ya kawaida, lakini kwenye masharti ya uimamu hakuna ndoa kwamba lazima awe ameoa, la. Aidha, kipengele kingine ninachotaka kugusia hapa, pamoja na kuwa tumesha kiashiria, ni imamatu sabii, uimamu wa mtoto mdogo ambaye hata hajabaligh, pia inafaa kuwa imamu kama atakuwa ndiye aliyekamilisha hivi vigezo. Sisi wazima hatuna, na hii inatokea mara nyingi tu. Kuna kijana wako ana umri wa miaka 10, mashallah, amesoma madrasa, amehifadhi Qur'an, swala pia anaijua. Akija msikitini hapa tukitazamana wazee tuliopo, yeye ndio mwenye nafuu. Madamu anaijua swala anapita, hata kama yuko duna albulugh, hajabaligh. Na tumeona habari ya Amru ibn Salama, alikuwa mdogo na alikuwa anawasalisha watu. Kwa hiyo tasihu imamatu sabii, imamu wa mtoto mdogo ni sahihi madamu amekamilisha vigezo na masharti. Almasalatu rabi'a, baada ya nyongeza hiyo tuingie kwenye jambo la nne, maudhi'u al-imami min al-ma'mumin, sehemu ya imamu kwa maamuma, bimaana imamu anasimama wapi anapokuwa na maamuma. Qala as-sunna taqaddumu al-imami ala al-ma'mumin, sunna ni imamu kuwa mbele ya maamuma, ndio sunna. Fayaqifuna khalfa al-imami idha kanu ithnain fa akthar, maamuma wanasimama nyuma ya imamu wanapokuwa wawili na zaidi, kuanzia wawili na kuendelea. Liannahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana idha qama ila salati taqaddama wa qama ashabuhu khalfahu, kwa sababu mtume katika hali ya kawaida, na hili sote tunalijua, alipokuwa anasalisha anatangulia mbele na masahaba zake wanasimama nyuma yake saffan saffa. Qala wa limuslimin wa Abi Dawuda, na kwa hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim na Abu Dawud, Allah warahamu, anna Jabiran wa Jabbaran waqafa, Jabir na Jabbar walisimama, ahaduhuma an yaminihi wal akhar an yasarihi, mmoja kuliani mwa mtume mwingine kushotoni mwake. Maamuma wawili hawa, imetokea wanaswaji na mtume, mmoja akasimama kulia mwingine kushoto. Qala fa akhadha biaidihima hatta aqamahuma khalfa, akawashika mikono akarudisha nyuma, wakasimama nyuma yake.
Bimaana walivyokuwa wamesimama katika asili si sawa. Qala wa liqauli Anas radhiyallahu anhu lamma salla bihim an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fil bait, na kwa kauli ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu anaelezea siku moja Mtume aliwaswalisha nyumbani kwao. Mtume alikuja pale kana mgeni, wakamtaka awaswalishe, akawaswalisha. Anasema thumma ya ummu rasulillahi sallallahu alayhi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wa naqumu khalfahu fayusalli bina, kisha Mtume akatangulia kama imam, sisi tukasimama nyuma yake akatuswalisha. Kwa hiyo maamuma anapokuwa wawili na kuendelea wanasimama nyuma ya imamu. Qala wa yaqifu ar-rajulu al-wahidu an yamini al-imami muhadhiyan lahu ay musawiyan lahu, na maamuma anapokuwa mmoja anasimama upande wa kulia wa imamu akiwa yuko sawa na imamu. Tujalie hawa watu sawa sawa, huyu imamu huyu maamuma wanasimama sawa sawa hivi, kama vile wananyoosha safu moja, tofauti na baadhi walivyozoea kwamba maamuma anarudi nyuma kidogo, angalau hata akanyage kisigino cha imamu. Hapana, wanasimama sawa sawa hivi. Ndio maana ya muhadhiyan lahu, ay musawiyan lahu. Qala li'annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam adara ibn Abbas wa Jabiran ila yaminihi lamma waqafa an yasarihi, kwa sababu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alimgeuza Abdullah ibn Abbas na Jabir. Ilitokea siku moja walisimama kushotoni mwake alayhi salatu wasalam. Alikuja Jabir akasimama kushoto, bwana mtume akamrudisha kulia, na Jabir na Ibn Abbas kadhalika alisimama kushoto, bwana mtume akamrudisha kulia. Kwa hiyo kama maamuma ni mmoja, anasimama upande wa kulia wa imamu akiwa yuko sawa na imamu. Hii ndiyo asili. Qala wa yasihhu, na inasihi, ni sahihi pia, wuqufu al-imami wasata al-ma'mumin, imamu kusimama katikati ya maamuma. Asili ni imamu kutangulia, lakini yasihu, inafaa, inasihi imamu kusimama katikati ya maamuma, maana safu moja imamu atakuwa katikati yao hapo. Qala lianna ibn Mas'ud salla baina Alqamata wal Aswad, sababu ilitokea Abdullah ibn Mas'ud aliswali kama imamu huku Alqama, huku mwingine anaitwa Aswad, yeye yuko katikati yao. Kisha akasema hakadha raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam faala, hivi nilivyofanya nilimuona mtume amefanya. Lakini anasema hivi, angalizo hii, lakin yakunu dhalika muqayyadan bihali dharura, lakini hii inahusiana na nyakati za dharura, na inawezekana katika vipindi vya dharura ni siku za Ijumaa. Kuna baadhi ya misikiti haina vibula kama hii, aka ni kaselfu kaimamu aka yeye mwenyewe, lakini baadhi ya misikiti haina hii selfu, iko flat. Msikiti umejaa, inawezekana nje kuna mvua. Kwa inawezekana hii safu badala ya imamu kusimama peke yake akasimama na maamuma wake, yeye akawa yuko hapa, yuko katikati. Kwa hiyo katika hali ya dharura si vibaya, na hii inawezekana mmeona baadhi ya maeneo kuna baadhi ya maamuma wanajiongeza, wameingia msikitini, msikiti umeshona, nje hakuna pa kusimama, anakuja anasimama karibu na nani? Na imamu. Inawezekana tukashangaa, na yeye kawa imamu msaidizi, ni maamuma. Kwa hiyo katika hali ya dharura inafaa kutumia hiyo nafasi iliyopo kuliani kwa imamu na kushotoni kwa imamu. Na hii ni lazima ifasirike hivyo, kwa sababu wale wawili walioswali nyuma ya mtume kulia na kushoto, mtume aliwarudisha nyuma, lakini Abdullah ibn Mas'ud aliwaswalisha watu hivyo akasema nimemuona mtume. Maana yake mtume kayafanya yote haya. Wapo waliowaruhusu kuswali kuliani kwake na kushotoni kwake, na inawezekana ilikuwa ni katika hali ya dharura. Wapo waliowakataza, na inawezekana ilikuwa ni kipindi ambacho hakuna dharura ya kufanya hivyo.
Qala wa yakunu al-afdalu, lakini inakuwa kilicho bora, huwa alwuqufu khalfa al-imami, ni kusimama nyuma ya nani? Nyuma ya imamu. Qala wa takunu an-nisa'u khalfa sufufi ar-rijali, na katika hali ya kawaida safu za wanawake zinakuwa nyuma ya safu za wanaume. Jamani, mvua hiyo, mashaallah, Allahumma sayyiban nafi'a. Nafikiri muda si muda ikiendelea hivi tutaomba sasa ikanyeshe juu ya milima huko, Allahumma hawalaina wala alaina. Lakini bado hii inaonyesha tunahitaji, sababu Mtume alikuwa anaomba dua wakati mvua inaendelea, baada ya mvua kuisha, na pale inapokuwa kali pia kuna dua yake alikuwa anaiombea. Mvua inapokuwa kali kiasi ya kwamba imeleta madhara katika miji, alikuwa anaiombea, ya Allah, ikanyeshe huko milimani huko ambako hakuna watu huko, ikiangusha itaangusha miti tu. Kwa hiyo inapoendelea kunyesha kama hivi, alikuwa anasema Allahumma sayiban nafi'a, ewe Allah tupe mvua yenye manufaa. Inapomalizika anasema mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, imenyesha kwa fadhila za Allah na rehema zake, ni shukrani. Inapozidi sasa ndio hiyo Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma ala dhirabi, huko juu, wal akami wa manabiti shajari wa butuni al-awdiya. Nafikiri bado haijafikia hatua hii ya kuifukuza, iendelee kunyesha kwa kheri, neema hizo. Qala watakunu an-nisa'u khalfa sufufi rijali, na wanawake wanaposwali jamaa safu zao zinakuwa nyuma ya safu za wanaume. Lihadithi Anas radhiyallahu anhu, kwa hadithi ya Anas ibn Malik radhi za Allah zimfikie, qala safaftu ana wal yatimu waraahu, pale Mtume alipowaswalisha nyumbani kwao. Anasema safaftu ana wal yatimu waraahu, mimi na yatima fulani tulikuwa naye tukasimama safu ya kujitegemea nyuma ya Mtume. Wal ajuzu min waraina, na kile kikongwe kikasimama nyuma yetu, mama yao yani akasimama nyuma yao. Kwa hiyo panapokuwa na wanawake na wanaume pale wanaposwali jamaa, imamu anaweza akawa mmoja ambaye ni mwanamme. Mwanamme anawaswalisha wanawake, lakini mwanamke hawaswalishi wanaume. Kwa hiyo atasimama imamu safu ya wanaume nyuma, safu ya wanawake au safu za wanawake. Almasalatu alkhamisa, jambo la tano, nukta ya tano katika uimamu, ma yatahammaluhu alimamu anil ma'mumin, mambo ambayo imamu anawabebea maamuma. Yani akifanya imamu, maamuma hawahitajiki tena kufanya. Ni mambo gani hayo? Nukta muhimu sana hii. Qala yatahammalu al-imamu anil ma'mumi alqira'ata fi as-salati al-jahriyya. Cha kwanza ambacho imamu anambebea maamuma ni kisomo katika swala za wazi, as-salat al-jahriyya. Bimaana kisomo cha imamu kinamtosha maamuma, maamuma yeye asikilize tu. Qala li hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu marfu'an, kwa hadithi ya Abu Huraira ambayo anaipokea al-Imam Abu Daud, al-Imam An-Nasa'i, Ibn Majah, Ahmad na Sheikh Al-Albani katika Sahih Sunan An-Nasa'i akasema hadithun hasanun sahih. Hadithi inasema hivi, wa idha qaraa, na imamu anaposoma, fa ansitu, nyinyi nyamazeni. Lakini kama haitoshi, waliqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, man kana lahu imamun faqira'atuhu lahu qira'a. Hadithi ameipokea Imamu Ahmad na Ibn Majah na Sheikh Al-Albani katika Al-Irwa, Irwaul Ghalil, akasema hadithi hii ni hadith hasan nzuri, inafaa kuwa hoja. Anasema Mtume, man kana lahu imamun, yoyote ambaye atakuwa ana imamu anamfuata, faqira'atuhu lahu qiraa, kisomo cha imamu ndiyo kisomo chake. Qala amma fi sirriya, ama katika swala za siri, adhuhuri ala siri, fa inna al-imama la yatahammalu qira'ata al-fatihati 'an al-ma'mumi, hapo imamu habebi tena kisomo cha suratul Fatiha kumbebea maamuma. Maamuma atakiwa asome mwenyewe. Taban haya masala wanazuoni wamekhtalifiana.
Lakini hii ndiyo kauli walioikhitari watunzi wa kitabu hiki. Wako wanazuoni waliosema maamuma iwe itakavyokuwa atasamehewa kusoma sura nyingine, lakini suratul Fatiha lazima asome katika hali yoyote, lazima asome. Japo nao wakakhtalifiana ataisoma wakati gani. Wale ambao wamesema lazima maamuma hata kama anasikia kisomo cha imamu lazima na yeye asome suratul Fatiha kwa sababu ni nguzo, na Mtume amesema alayhi salatu wassalam, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, hana swala yule ambaye hatasoma alhamdu. Kwa hiyo wao wakasema kwa namna yoyote maamuma lazima usome. Sasa wakakhtalifiana anasoma wapi, na kweli ukitafuta pa kusoma unaweza usipaone. Hebu nyinyi niambieni unasoma wakati gani? Kwa sababu una wajibu wa kumsikiliza imamu. Wa idha quria alquranu fastami'u lahu. Wengi katika wanachuoni wanasema hii ni katika sala, na huyu ni imamu, wewe si unamfuata. Ndio maana anaposoma alhamdu mwisho akisema wala dhalin, sisi tunasemaje? Maana tunahusika wote, na ili tuitikie wala dhalin ni lazima tumsikilize. Kama sisi tunasoma za kwetu hatutaitikia hii ya kwake. Kwa hiyo mpaka tunaitikia, manake tuko pamoja, si ndio asili hata ya dua ya kawaida? Yaani ili nyinyi muitikie amini ya dua yangu lazima muisikilize, lakini kama mnasoma dua zenu kila mtu ataitikia amina yake. Lakini kama nyinyi waitikiaji, na maana mimi ndio msomaji, rabbana atina fid dunya hasana amin wa fil akhirati hasana amin wa qina adhaban nar. Lakini mimi naomba yangu na nyinyi mnaomba yenu, kila mtu anapambana na hali yake. Kwa hiyo hasa ukimwangalia imamu, kwa nini anasoma kwa sauti? Ili nani asikie? Si mamuma. Kwa hiyo kama imamu anasoma na wewe unasoma, imamu anamsomea nani? Kwa hiyo hawa ambao wamesema kwamba ili uswali swala yenye uhakika soma suratul Fatiha, utakuwa umeifanyia kazi hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam. Unasomea wapi? Wao wakasema jiongeze. Inawezekana ukawa unasoma kwenye vile vipunziko vya imamu, labda alhamdulillahi rabbil alamin, wale maimamu wanaosoma polepole, na wewe unatumbukiza yako hapo, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, maliki yaumiddin. Sasa haya imamu wanasoma hivyo polepole, kuna kina sisi tunapiga haya kama tatu hivi, alafu hata ukishapumzika upumui. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirat. Utaisoma saa ngapi alhamdu yako? Wengine wakasema hapana, akishamaliza ile wala dhalin, baada ya amin unasoma haya, utasoma lakini imamu baada ya watu kuitikia amin, na yeye anatakiwa asome. Hakuna kipunziko pale zaidi ya kuvuta pumzi ili upate nguvu ya kuanza kusoma, lakini kipunziko rasmi hakipo baina ya suratul Fatiha na sura nyingine. Hakuna sakta rasmi kwamba nyamaza dakika moja, japo baadhi ya maimamu kwenye baadhi ya misikiti hunyamaza makusudi ili watoe muda kwa ajili ya maamuma zao kusoma suratul Fatiha. Maamuma hapewi muda huo. Kwa hiyo ukiitafutia muda, yani unakosa kwamba wewe maamuma usome muda gani, wakati huo huo una jukumu la kumsikiliza imamu ule muda unaokosa. Lakini wao wakasema iwe itakavyokuwa, madamu Mtume kasema la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab, hii haijatofautisha imamu maamuma na anayeswali peke yake, lazima usome hiyo suratul Fatiha. Sura nyingine nyamaza. Hawa waliopita na pito haya, hawa waliosema kama uko nyuma imamu, wewe msikilize imamu, imamu atakubebea hiyo suratul Fatiha. Hiyo hadithi pia wanaijua kwamba Mtume aliwahi kusema yule ambaye hatasoma alhamdu swala yake si sahihi, lakini wao wanasema hivi, Mtume huyo huyo ndio akayasema haya mengine haya, man kana lahu imam faqira'atuhu lahu qiraa, mwenye imamu kisomo cha imamu ndio kisomo chake. Wakasema ili kuzikusanya hizi hadithi, ile ambayo inasema atakayeswali bila alhamdu swala yake batili, na hii ambayo inasema ukiwa na imamu nyamaza. Wakasema kuna moja kati ya mawili, Inawezekana wewe ni maamuma, lakini kule uliko husikii sauti ya imamu. Inawezekana sauti ya imamu haifiki. Kwa hiyo hataki rukuu, kuna mtu kati hapo anafikisha sauti. Allahu Akbar, mwingine pale Allahu Akbar, ndio sauti inakufikia huko wewe. Kwa hiyo ina maana wakati imamu anasoma ni imamu wako, lakini husikii. Hapo utatakiwa usome suratul Fatiha. Hii ni hali ya kwanza, unakuwa tayari umeshaifanyia kazi hiyo hadithi. Hali ya pili ni kwenye zile rakaa za mwisho, ima moja au mbili katika swala ya maghribi, mfano raka ya tatu imamu anasoma sirra, wewe utasoma suratul Fatiha wujuban. Katika salatul isha raka mbili za mwisho imamu anasoma suratul Fatiha sirran, wewe pia utasoma sirran wujuba. Na kuna swala nyingine kama vile ya dhuhuri, alasiri, hizo takriban hakuna ikhtilafu kwamba na wewe unatakiwa usome suratul Fatiha. Kwa hiyo akasema jam'an baina al-adilla, pale ambapo unasikia kisomo cha imamu nyamaza, pale ambapo usikii kisomo cha imamu na wewe soma. Lakini wengine wakasema hapana, hii hadithi ambaye hajasoma suratul Fatiha swala yake si sahihi, ina nguvu zaidi kuliko hizi. Kwa hiyo kwa namna yoyote unatakiwa usome. Lakini kwa mujibu wa watunzi wa hiki kitabu wanasema suratul Fatiha imamu anakubebea, na wakazitaja hizi hadithi mbili ambazo ni hadithi zenye nguvu zinazofaa kufanyiwa kazi. Wallahu a'lam. Ni hili jambo moja peke yake walilolitaja ambalo imamu anambebea maamuma. Almas'alatu sadisa, tumalizie na hili jambo la sita, musabaqatu limami, kumtangulia imamu. Qala la yajuzu lilma'mumi musabaqatu imamihi, haifai maamuma kumtangulia imamu wake. Hali za imamu kufuatwa na maamuma au maamuma kumfuata imamu ni moja kati ya hali nne, zitatajwa zote hapa, tutaziona inayofaa na isiyofaa. Kwa hiyo jambo la kwanza liloanza nalo ni musabaqatul imam, kumtangulia imam. Maana ya kumtangulia imamu ni nini? Imamu haja rukuu, wewe usharukuu. Imamu haja sujudu, wewe umesha sujudu. Na kuna watu yani sijui tuseme wana haraka haraka hizo, hasa pale ambapo imamu atasoma sura ambayo yeye anaijua. Wayamnauna almaun, mwamba ashaachia mikono na ashaanza kuteremka. Sasa ukute imamu anaendelea inna a'tainaka alkauthar, ndo anapigwa na butwa hapo kwamba msubiri pale pale au warudi juu. Wewe ulikuwa unawahi nini huko? Sababu jamani, tunaafikiana, yani mtangulie imamu utakavyomtangulia. Unaweza kutoa salamu kabla yake. Sasa unawahi wapi? Sababu hata ukimtangulia utamsubiri kwenye tashahudi kule. Hakuna haja kuiharibu swala yako, nenda na imamu. Imamu atangulie, wewe unakuja nyuma yake. Ndiyo maana imamu. Kuna habari moja za wenda wazimu, inasemekana kwenye hospitali ya vichaa kuna kundi la vichaa walipewa matibabu, madaktari wakahisi hawa vichaa watakuwa washapona, wakawaandalia mtihani wa mwisho kutesti akili zao ziko sawa au vipi. Kwenye ukuta mkubwa likachorwa basi pale na rangi zake kila kitu, basi zuri. Alafu likatolewa lile kundi, nyinyi jamani mshapona, kaingieni kwenye basi lile mpelekwe majumbani mwenu. Limechorwa ukutani. Basi vichaa wakaanza kulikimbilia basi, picha kumbe ya basi sio basi. Mmoja akasimama hakwenda kwa madaktari, wakasema huyu ndo mzima sasa. Huyu kastuka kwamba ile picha, huyu ndo wakwenda nyumbani, wale wanabaki. Lakini wakamuuliza, wewe kwa nini hujaenda kuingia kwenye basi? Akasema mimi nawashangaa wale wanakimbilia basi wakati funguo ya mlango ninayo mimi. Wakaona huyu ndio mwehu zaidi. Basi lenyewe la kuchora, alafu yeye ndo ana funguo ya mlango, kapewa na nani? Wote wakarudi ndani waendelee na matibabu. Sasa huu ni mfano wa maamuma mwenye kelele. Unamtangulia imamu, unawahi wapi?
La yajuzu lilimami musabaqatu lilma'muni musabaqatu imami, haifai kwa maamuma kumtangulia imamu wake. Qala faman ahrama qabla imamihi lam tanaqid salatu, mfano anayepiga takbira kabla ya imamu sala yake si sahihi kama maamuma. Imamu ile istau wa'tadilu, amesimama hapo mbele hajapiga takbira, wewe tayari unasema atanikuta. Allahu akbar, hamkutani na huyu imamu. Hapa umepiga takbira kama maamuma, lakini imamu wako bado hajaingia kwenye swala. Kwa hiyo swala yako yote ni batili. Swala yote hiyo iliyoswali ni swala batili. Labda kama ungekuwa unaswali mwenyewe peke yako ingekuwa sahihi, lakini madamu unaswali kama maamuma na ukaingia katika swala kabla imamu wako kuingia katika swala, swala hiyo ni batili. Qala lianna shartahu an yatiya biha ba'da imamihi waqad fatahu, kwa sababu sharti ya takbiratul ihram ni maamuma alete hiyo takbira baada ya nani? Baada ya imam, na hilo sharti limempita. Kwa hiyo kajifanya anawahi, imamu atamkuta, vigezo na masharti vinamtoa kwenye hiyo sala. Qala wa ala alma'mumi an yashra fi af'ali salati ba'da imamihi, na kinachompasa maamuma ni kuyafanya yale matendo ya swala baada ya imamu, kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, jamani, amewekwa imamu ili afuatwe. Hivyo fa idha kabbara fakabbiru, atakapopiga takbira nanyi pigeni takbira. Kwa imamu amenyosha safu, ametangulia mbele, Allahu akbar, na wewe maamuma tena hapo Allahu akbar. Qala wa idha raka'a farka'u, na atakaporukuu nanyi rukuni. Wa idha qala sami'a Allahu liman hamida faqulu rabbana walakal hamdu, anapoinuka kutoka kwenye rukuu akasema samia Allahu liman hamida, semeni rabbana walakal hamdu. Wa idha sajada fasjudu, na anaposujudu nanyi sujuduni. Hapa imetumika herufi fa kama kiunganishi, harfu al-atfi ni fa. Idha kabbara fakabbiru wa idha raka'a farka'u. Maana yake ni kwamba vitendo vya maamuma vinakuja mubashara baada ya vitendo vya nani? Vya imam, min ghairi tarahi wa taakhuri, bila ya kuchelewa. Kwa hiyo hali ya kwanza inaitwa musabaka, kumtangulia imamu, hii haifai. Na kuna baadhi ya vitu ukimtangulia sala yako inakuwa haipo kabisa. Qala fa in wafaqahu fiha au fi salami kuriha limukhalafatihi sunna, ikiwa atakwenda sawa na imamu katika yale matendo ya swala au katika salamu amefanya jambo linalokirihisha, halibatilishi swala lakini ni makruh. Kwa hiyo hali ya pili inaitwa muwafaqatul imam, kuwafikiana na imamu, yani humpi imamu nafasi, unaenda naye sawa sawa kama vile nyote wawili maimamu. Hii pia ni kinyume, muwafaqatul imam haifai, ni makruh. Qala walam tafsud salatuhu, lakini hii haiharibu swala, liannahu ijtamaa mahu fi rukni, kwa sababu amekutana na imamu wake katika nguzo. Qala wa in sabaqahu, na ikiwa atamtangulia, hii hali tulishaeleza musabaka, haruma, inakuwa ni haramu kwake kufanya hivyo. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, la tasbiquni birruku'i wala bisujudi wala bilqiyam, msinitangulie kwenye kurukuu, kwenye kusujudu wala kwenye kisimamo, subirini nitangulie mimi, nyinyi ndio mje. Qala wanahyu yaqtadi at-tahrim, na katazo linabeba maana ya uharamu. Ukiambiwa usifanye hivi, maana ya kwanza inayotakiwa kueleweka ni kwamba kufanya hivyo ni haramu. Qala wa an Abi Hurairah marfu'an, na maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam yanayopokelewa na Abu Huraira, aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, ama yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imami an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himar, hivi haogopi yule ambaye anainua kichwa chake kabla ya imam, Allah kukibadilisha kichwa chake kuwa kichwa cha punda? Maanake hili ni onyo, linaweza likatokea hilo.
Kama wewe ni mtu mwenye utaratibu wa kumtangulia tangulia sana imam, inawezekana siku Allah akakugeuza sura yako ikawa ni sura ya punda. Naudhu billahi min dhalik. Hapa ametaja hali mbili ambazo hazifai. Hali ya kwanza musabaqatul imam, kumtangulia imam. Hali ya pili muwafaqatul imam, kwenda sawa na imam. Hii hukumu yake ni makruh, na hii ya kwanza musabaqa hukumu yake ni haram. Hali ya pili inaitwa mukhalafatul imam, kukhalifiana na imam. Kukhalifiana hii ina maana imamu anakutangulia sana, na kuna baadhi ya watu kwenye swala nafikiri sijui uzito au nini, imamu yuko kwenye sujudu, yeye yuko kwenye rukuu, na yeye ni maamuma. Kaachwa vingapi hapa na imamu? Maki kuna i'tidal, kuna hiyo sijida yenyewe. Na mara nyingine maamuma anaachwa rakaa nzima, yani maamuma karukuu, imamu kashainuka yuko kwenye rakaa ya pili. Hapa kuna maamuma kweli? Hii pia haifai. Hii inaitwa mukhalafa, inakuwa katika kuchelewa. Hali ya tatu au hali ya nne ambayo inafaa ni mutabaatul imam, kumfuata imamu. Ndicho kinachotakiwa, ni maana imamu anafanya, wewe unafanya nyuma yake. Anarukuu, unarukuu, anasimama, unasimama, anasujudu, unasujudu. Ndiyo maana ya kuwa maamuma. Leo tukomee kwenye hiki kipengele cha sita. Tumesaliwa na kipengele kimoja tu kukamilisha mlango huu wa nane ambao unazungumzia uimamu. Kipengele hiki cha mwisho ambacho ni cha saba, Sheikh atazungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na uimamu na swala ya jamaa kwa ujumla wake, ili baada ya hapo tuingie kwenye mlango wa tisa unaozungumzia swala za watu wenye dharura. Kwa mukhtasari yale ambayo tumeyasoma leo, tumeanzia katika kutaja orodha ya wale ambao ni haramu kuwa maimamu. Tukasema wa kwanza ni mwanamke, hawezi kuwa imamu wa mwanamme. Wa pili ni mtu mwenye hadathi au mwenye najisi, ile hali anajua. Wa tatu ni yule asiyeweza kusoma suratul Fatiha. Wa nne ni imamu ambaye ana ufuska, mzushi. Wa tano ni mtu asiyeweza kurukuu, kusujudu, kusimama na kukaa. Na hayo yote tumeyatolea maelezo. Baada ya hapo tukaingia kwenye jambo jingine, kuwazungumzia wale ambao ni makruhu kuwa maimamu. Inachukiza kisheria kuwa maimamu. Wa kwanza ni yule ambaye anakosea sana katika kuisoma Qur'ani tofauti na suratul Fatiha. Wa pili ni yule ambaye anawaswalisha watu ile hali wanamchukia. Wa tatu ni yule ambaye anapata tabu kutamka baadhi ya herufi au anakariri baadhi ya herufi. Tukaingia katika jambo jingine ambapo ni kubainisha sehemu ambayo imamu anatakiwa asimame. Tukaona kwamba inapokuwa ni imamu na maamuma mmoja, huyu maamuma atasimama kuliani mwa imamu kama ni maamuma wa kiume, kama ni maamuma wa kike atasimama nyuma. Wanapokuwa maamuma zaidi ya wawili, wote wanasimama nyuma ya imamu, japo inafaa katika hali ya dharura imamu kuwa kwenye safu moja ili safu ya mbele na maamuma wake. Tukahamia kwenye nukta nyingine, ni kitu gani ambacho imamu anambebea maamuma? Tukaona ni kisomo katika swala ambazo maamuma anasikia kisomo cha imamu wake. Tukahitimisha na jambo la mwisho, kutokufaa kumtangulia imamu wala kwenda sawa na imamu wala kukhalifiana na imamu, na kinachofaa ni kumfuata imamu. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.